Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Ndugai aibuka ghafla na kumjibu Lema vikali kuhusu ile sakata la bodaboda ni laana. Nikukumbushe mtazamaji wangu wa Limo Media, kwa wewe ambaye bado haujasubscribe au subscribe hivi sasa, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Spika mstaafu wa Bunge John Ndugai ameibuka na kumjibu Godbless Lema juu ya kauli aliyoitoa hapo nyuma ya kwamba kazi ya bodaboda ni laana. Lema aliwahi kutoa kauli hiyo ikazua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwamba ajira ya bodaboda sio kazi bali ni chanzo cha umaskini, kwani inaumiza na kuua vijana wengi. Akasisitiza kama ni kazi basi viongozi wawafanye watoto wao kuwa bodaboda. Sasa Ndugai alitangaza kujiuzulu nafasi ya uspika wa bunge Januari 6 mwaka jana. Alitoa majibu hayo jana wakati akiongea na wananchi wa jimbo lake la Kongwa jijini Dodoma, na Ndugai aliwaambia kwamba vijana waache kuchagua kazi ya kufanya kama wanahitaji kupata mafanikio. Katika mazungumzo hayo ya Jumapili, Ndugai aliwaambia wananchi wa jimbo hilo ni lazima wafanye kazi kwa bidii bila kuchagua ili waachane na tabia ya kumwona mtu aliyefanikiwa kwa kufanya jitihada zake binafsi kama adui kwao. Takwenda kunukuu kile ambacho John Ndugai alichokisema. Kwa hiyo kijana, wewe anza kwa biashara yako halali, kazi ni kazi, achana na mtu anayesema sijui kazi ya bodaboda imelaaniwa, labda amelaaniwa yeye. Ndio kitu ambacho Ndugai alichoweza kukisema pia. Lakini Ndugai alifafanua kuwa anayesema vijana wa bodaboda wamelaaniwa basi atakuwa amelaaniwa mwenyewe, huku akiwaelezea ni kazi tu ili mradi iwe halali na inaingiza kipato. Kwenda kunukuu tena kitu ambacho John Ndugai alichokisema. Wewe chagua kazi uone, wewe kama ni mama ntilie fanya kazi yako vizuri, tunza fedha, endelea kukuza biashara yako, itafika mahali utamiliki hoteli, utafika mahali nyota 2 hadi 5, alisema Ndugai. Lakini pia Ndugai alienda mbali zaidi na kudai hata wafanyabiashara wakubwa kama kina Bakhresa alianza hana chochote, mara fundi viatu, lakini sasa ni tajiri mkubwa, huku biashara yake kubwa alianza kama mzamzaa na anauza mandazi. Lakini wewe kijana, nikikuambia uanze biashara ya mandazi, mtaanza kusema nifanye biashara ya mandazi. Sisi wengine tatizo letu tunachagua kazi bila kujua tunaanza huku chini kabisa. Kama biashara ina laana, tungeambiwa na wachungaji, mashehe, lakini mimi sijasikia wakisema kwamba ukifanya biashara ndogo ndogo ya mandazi, chapati au bodaboda ni laana ya Mwenyezi Mungu. Hayo yote aliyasema Ndugai, lakini wengine wakachukulia kama kumjibu Lema. Sasa Lema naye hakukaa kimya, kupitia ukurasa wake wa Twitter akaweza kumjibu kwa kuandika hivi: umenikumbuka nikumbuke, subiri kidogo. Umenielewa vizuri mtazamaji wa Limo Media? Alimjibu hichi ambacho nimekisema, umenikumbuka nikumbuke, nisubiri kidogo. Hayo ndo maneno ambayo wengi wanaamini kwamba Lema kamjibu Ndugai. Sasa kwambie tu kwamba lolote ambalo utakaloendelea, sisi kazi yetu ni kuyaleta hapa mbele yako. Vile vile nikwambie tu wewe ambaye umeweza kusikiliza na kucheki video hii, umechukuliaje hii kauli kuwa bodaboda ni kazi ya laana? Watu kama kuna baadhi ya ndugu zetu wengi ambao wanafanya kazi ya bodaboda na nini, wewe niachie comment yako hapo chini alafu uweze kuniambia lolote. Bwana, hii hapa inaitwa Limo Media, mimi naitwa African Ruben, nikwambia asante sana. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, nikukumbushe tena kusubscribe. Amani nyingi sana kwako. I'm signing out here. Bye.